Watu wengi huziweka kando, but zina mafundisho makubwa. Hesabu 22:22. Biblia inasema hivi: hasira ya Mungu ikawaka sababu alikwenda. Malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpinga. Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Na yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake amekwisha kuufuta. Punda akageuka upande ili kuacha njia, akaingia shambani. Balaam akampiga punda ili kumrejeza njiani. Kisha malaika wa Bwana akasimama mahali penye bonde katikati na mashamba ya mizabibu, tena penye kitalu upande huu na kitalu upande ule. Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajisonga ukutani, akamseta Balaam mguu wake. Basi akampinga mara ya pili. Malaika wa Bwana akaendelea mbele, akasimama mahali pembamba sana, hapakuwa na nafasi ya kugeuka mkono wa kuume wa mkono wa kushoto wala mkono wa kushoto. Yule punda akamwona malaika wa Bwana akajilaza chini ya Balaam. Hasira yake Balaam ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Bwana akakifunua kinywa cha yule punda. Naomba watoto watulie tafadhali. Bwana akakifunua kinywa cha yule punda akamwambia Balaam, nimekutenda nini hata ukanipiga mara tatu hizi? Balaam akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki, laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu ningekuua sasa hivi. Yule punda akamwambia Balaam, je, mimi si punda wako, nao umenipanda maisha yako yote hata leo? Nimezoea kukutenda hayo. Akasema, la. Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaam, akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani, ana upanga mkononi mwake umekwisha kufutwa, naye akainama kichwa akaanguka kifudifudi. Malaika wa Bwana akamwambia, mbona umempiga punda wako mara tatu hizi? Tazama, mimi nimekuja ili kukupinga, kwa sababu njia yako imepotoka mbele zangu. Punda akaniona akageuka upande mbele zangu mara tatu hizi. Kama asingejiepusha nami, bila shaka ningalikuwa wewe, nikamwacha yeye ahai. Balaam akamwambia malaika wa Bwana, nimefanya dhambi, maana sikujua ya kuwa wewe umesimama njiani ili kunipinga. Basi sasa ikiwa umechukizwa, nitarudi tena. Malaika wa Bwana akamwambia Balaam, enenda pamoja na watu hawa, lakini neno lile nitakalokwambia ndilo utakalolisema. Basi Balaam akaenda pamoja na wakuu wa Balaki. Tunavuka hapo, nenda 23 hapo mbele, verse 6. Akarudi kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moab pamoja naye. Akatunga mithali yake akasema, Balak amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moab kutoka mlima wa mashariki. Njoo unilanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli. Nitamlanije yeye ambaye Mungu hakumlani? Nimshutumje yeye ambaye Bwana hakumshutumu? Kutoka kile kilele cha majabali namuona, na kutoka mlima namtazama. Angalia, ni watu wakao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa. Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo au kuhesabu robo ya Israeli? Na nife kifo chake mwenye haki, na mwisho wangu uwe mfano. Balak akamwambia Balaam, jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. History inaanzia mstari 22:1, lakini nimesema nikisoma itakuwa story ndefu, lakini kwa sababu ninaielewa naweza kukuelezea mpaka hapo mahali nimeanzia ndio ukaelewe. Huu ni wakati wa wana wa Israeli walipotolewa Misri kwenda katika nchi ya ahadi, nchi ya asali na maziwa.
Walipokuwa wametoka, basi walitambulikana ya kwamba ni taifa ambalo limejulikana, Mungu wao anawatenda mema, ni taifa ambalo linapiganiwa na Bwana. Kwa hivyo wakaenda wakafika katika mji wa Moabu. Mji wa Moabu ni mahali ambapo walikuwa wanapitia njia, kama vile sisi na wewe kwenda mbinguni tunapitia duniani. Jina la Bwana na liinuliwe. Haikuwa ya kwamba wanaenda kukaa katika nchi ya Moabu, wao walikuwa tu ni wapita njia, lakini kwa sababu ya ile neema ambayo walipewa na Mungu, wanapiganiwa, wanakuwa huru, wanatengenezewa njia mahali ambapo hakukuwa na njia. Bahari ya Shamu ikagawanywa, wakapita. Basi wa Moabu walikuwa wanawaogopa. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa sababu Waisraeli walijulikana wakiwa na nguvu nyingi, basi wa Moabu wakaanza kuogopa. Kwa hivyo nataka kukueleza kwamba sisi ni Waisraeli. Jina la Bwana na liinuliwe. Baada ya kukombolewa, damu yako inaitika Mwisraeli, ambalo ni taifa ambalo ni teule mbele za Mungu. Mungu akaacha mataifa yote akachagua Israeli, ya kwamba amekupatia kibali, bora umeokoka ukaitwa mwana wa Mungu. Bwana anakutoa kwa damu zile za Farao, anakuleta ufanyike taifa teule, mtu ambaye umekubalika. Haleluya! Hawa wa Moab walielewa ya kwamba Waisraeli ni watu wamekubalika, so wakaanza vita na wao, na walijua kabisa ya kwamba lazima watashindwa na Waisraeli. Ni kweli katika hii nchi ya Moab ilikuwa ni yao, lakini ukweli ni kwamba mahali ambapo tunaingia tunakanyaga na tunanyakua. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Yoshua aliambiwa na Mungu ya kwamba mahali ataweka miguu yake ataenda kunyakua hapo mahali. Kwa hivyo katika ulimwengu wa roho, haijalishi ni wapi unapakanyaga, bora uko na uwezo wa Mungu ndani mwako, lazima unateka hapo mahali. Kwa hivyo Wamoabu walikuwa na hofu kwa Waisraeli. Kwa hivyo ikabidi ya kwamba waende kwa mtumishi wa Mungu, kiongozi wao ama niseme mfalme wao kwa wakati ule aliitwa Balak. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo Balak akawa na uoga, akawa anaona kwamba hili taifa la Israeli kulingana na vile Mungu wao anawapigania watakuja kuteka ile nchi, lakini Waisraeli hawakuwa na nia ya kuteka ile nchi, bali ilikuwa nia yao ni kutumia tu kama njia, wakipita wakienda katika nchi ya ahadi. Haleluya! Kwa hivyo kuna watu wataingiwa na hofu kwa ajili yako. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna watu wataingiwa na hofu kwa ajili ya yule Mungu ambaye unamtumikia. Kwa mfano, kwa yule mami vile ameshuhudia ya kwamba watu wake walitenganishwa na mtu wake na watoto wake, lakini watu wakarudi kwa nyumba. Kuna wale walifanya hayo mambo wataingiwa na hofu. Jina la Bwana na liinuliwe. Maana lazima Mungu wako kama ni Mungu wa kweli, wanadamu wa muhofu, hata shetani wa muhofu, wajue kwamba Mungu wako ni Mungu anayeishi. Kwa hivyo Wamoabu walimhofu huyu Mungu wa Israeli. Kwa hivyo ikabidi ya kwamba yule mkubwa wao ambaye ni Balak akaenda kwa Balaam. Balaam alikuwa ni mtumishi anayewakilisha madhabahu ya kiungu, alikuwa ni mtumishi. Kwa hivyo huyu bwana akaamua aende kwa Balaam, aende atume watu. Ukisoma hiyo historia utacheka. Watu wa kwanza akawatuma viongozi wake katika serikali, akawaambia endeni kwa Balak na sadaka hizi, mwende mumwambie kwamba ninataka kwamba atupiganie kwa huyu Mungu wa Israeli, alani hawa wa Israeli. Jina la Bwana na liinuliwe. Kumaanisha kwamba alitaka ile kibali ama ile nguvu ambayo ilikuwa ndani ya Waisraeli ikaweze kuishi. Kuna watu wanapigana na wokovu wako, lakini utapata jibu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna watu wanapigana na ndoa yako, lakini watapata jibu. Jina la Bwana na liinuliwe. Akaenda kutumia madhabahu ya Mungu vibaya, ya kwamba kuna watu wanaleta sadaka zao kwa Bwana si kwa sababu wanatoa kwa Mungu, wanatoa kwa sababu ya sababu fulani. Hiyo nataka kufundisha kwa madhabahu haya. Kuna watu wanataka kwamba nataka kutendewa hivi mpaka nitoe zaka.
Mungu anataka umwabudu kwa roho na kweli. Kenye mtu anatafuta, Mungu anatafuta ni ibada. Haleluya. Unapomwabudu Bwana katika roho na kweli, kuna mambo Mungu atakutendea. Sadaka ni ya kumaliza kazi ya Bwana, ni ya kusimamisha ibada. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo Balak, kwa sababu alikuwa ni mfalme, akatuma watu wake. Hapo sijasoma, ni hapo mbele mbele, tuelewane, bado sijaanza ujumbe mali umeanzia, naelezea ndio uelewe. Kwa hivyo akatuma watu viongozi, akawapatia sadaka nyingi, kwa sababu yeye alikuwa ni kiongozi, aende wampatie huyu Balaam, asikie ombi lao ya kwamba huyu Balaam alani wana wa Israeli, ili kwamba ile nguvu ilikuwa na nini mwao ikaweze kupungua, ili wa Moabu wakapigane na Waisraeli. Hapa ni madhabahu na madhabahu yanapigana. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini kuna watu wanaenda kinyume cha kazi ya Mungu, ya kwamba wanaenda kutoa sadaka mahali fulani, kanisa fulani ipungue nguvu. Wengine hata kwa haya madhabahu ya Mungu wanaenda kuweka sadaka, naomba mtumishi fulani ashindwe. Hataweza kushindwa, bali atazidi kuinuliwa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Huwezi kukilani kile ambacho Mungu amebariki. Huwezi kufunga kazi ambayo Mungu ameianzisha. Jina la Bwana na liinuliwe. Na kwa sababu wewe uko na damu za mbarikiwa, hakuna mwanadamu anaweza kukulani. Hata kama watafunga baraka zako, iko siku Mungu atakatakata vifungo vyao na baraka zako lazima zitatokezea. Jina la Bwana na liinuliwe. Mara ya pili akatafuta vinyago, akawapatia wale viongozi wake vinyago, vinyago vya uchawi na uganga. Wakamwambia, endeni kwa yule mtumishi wa Bwana, mumwambie kwamba ninataka alani Israeli. Kuna watumishi wa Mungu ambao hubadilishwa akili, roho ya confusion na watu wa kawaida. Tusipokuwa careful, watu kemea roho ya unabii, lakini nashukuru Mungu maana mimi inanisaidia. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwamba ukiwa na macho ya rohoni, yule ambaye amekuja na nia tofauti, hata akaja na sadaka milioni, utaelewa nia yake na unamkemea. Jina la Bwana na liinuliwe. Na kuna watu wanaenda kwa ganga kuja kumaliza kazi ya Bwana. Tazama, huyu mtu akatuma watu na vinyago ya kwamba waende kwa Balaam, na Balaam alikuwa ni mtumishi ambaye anasimama kwa jina la Bwana. Wakaenda na vinyago ya kwamba waende wamtatize na ageuze ombi, badala ya kuombea wana wa Israeli baraka, awaombee laana. Nataka kukuambia kwamba kama wewe ni mbarikiwa, utabaki kuwa mbarikiwa. Najua kuna mahali wamekutatiza, najua kuna mahali wamekuonea, lakini kama wewe ni mbarikiwa, bado wewe ni mbarikiwa. Walimwita Yesu majina, wakamwita Beelzebul, mkuu wa mapepo, lakini ainuliwe Mungu kwa sababu bado hawakubadilisha Yesu kuitwa mwana wa Mungu. Bado Yesu aliitwa mwana wa Mungu. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa hivyo wewe utabaki kuwa wewe na Mungu wako atabaki kuwa Mungu. Haijalishi watafanya kazi gani, wataenda kinyume gani, watatenda nini katika maisha yako, kile ambacho Mungu amepanda kwako hawawezi kuking'oa. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Bwana, kwa sababu yeye Balaam alikuwa na msimamo, akawaambia kwamba hata muje na sadaka gani, hata mkafanye jambo gani, Israeli ni taifa teule, na mimi sina uwezo wa kulani kitu ambacho kimebarikiwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Stori ikaanzia hapo. Wakati wameamua wakapigana, ikafika mahali Balak mwenyewe akatuma ujumbe kwa Balaam ya kwamba anataka kuja kumwona, na kwa sababu Mungu hakupenda Balak aende, ikawa kwamba hiyo safari Mungu hakuipenda, hakupenda Balaam aende kwa Balak, maana Mungu hakupendezwa na njia za Balak kwa sababu aliabudu miungu, ya kwamba Jehova Jire hatapendezwa kamwe wakati tunaunganika na watu ambao hawamjui Mungu. Haleluya. Hakuna ushirika kati ya watu waliookoka na wale walio katika giza. Labda hiyo unaenda kuhubiri Injili.
Mungu akawa anataka kutenganisha haya madhabahu mawili, madhabahu ya Balak yenye inaitika uchawi na uganga na madhabahu ya Balaam yenye inaitika Mungu wa Israeli. Haleluya! Wakati umefika ya kwamba enough is enough. Madhabahu ambayo yanainuka kinyume chako, Mungu anaenda kusimama na kutetea na kutendea. Ni kweli umepitia dhihaka nyingi, ni kweli umechekwa ukaonewa, lakini wakati Mungu anaenda kujitambulisha ya kwamba yeye ni Mungu wako. Jina la Bwana na liinuliwe. Balaam akakubali mwito, akasema wacha tu niende, lakini kitu ambacho sitafanya ni kulani wana wa Israeli. Ni kweli nitaenda kwa huyu mtu, lakini nikienda namwambia ukweli ya kwamba sina uwezo wa kulani kitu ambacho Mungu amebariki. Jina la Bwana na liinuliwe. Tunakaa na ushirika na wale watu kama utawaambia ukweli wa Mungu. Usikubali mtu akuangushe. Jina la Bwana na liinuliwe. Itabidi ya kwamba wewe kama ni kuhubiri, hubiri injili watu watoke kwa dhambi. Lakini kama mtu ana kinyume fulani, achana naye, maana Mungu atakupinga. Balaam akaanza safari, anaanza kwenda kwa Balak. Kumbuka wakati wa kwanza alikuwa na msimamo. Biblia inasema kwamba akapanda punda wake, ndo hapo nimeanzia 22. Akaanza safari, anaenda. Alipoanza safari kufika kwa njia za njia panda ama Chiaramatano, Biblia inasema kwamba pale punda wake aliweza kulala chini. Biblia yangu inaniambia kwamba yule punda aliona malaika mbele zake akiwa ameshikilia upanga. Kwa sababu gani? Mungu hakupenda huyu punda aende kwa hii njia ya Balaam, maana Mungu ndani mwake hataki watu waunganishwe na vitu ambavyo havifai. Huyu ni mnyama, lakini akaunganishwa. Kuna wakati mwingi sisi tumeunganishwa, ukijiweka katika nafasi ya huyo mnyama, ya kwamba unaunganishwa na mambo ambayo hauyajui. Haleluya, haleluya. Vitu ambavyo hujui unaunganishwa, lakini ni wakati wa Bwana, Roho wa Bwana anasimama na upanga. Jina la Bwana na liinuliwe, ya kwamba cha shetani kitende upande wake na cha Mungu kitende upande wake. Roho ya laana itabaki upande wake na roho ya baraka itabaki upande wake. Madhabahu kwa madhabahu, madhabahu ya laana na madhabahu ya baraka. Hakuna siku kama wewe ni mbarikiwa utarudi kwa laana, isipokuwa watu wamerudishwa kwa hiyo hali kwa njia moja na nyingine. Lakini wakati ni wakati huu ambao Mungu anaenda kujionyesha mwenye nguvu, na naona malaika wa Bwana akiwa amesimama mbele ya kila mmoja kujionyesha mwenye nguvu. Jina la Bwana na liinuliwe. Wacha niongee kidogo kuhusu punda. Punda ni mnyama ambaye amedharaulika hata ndani ya jamii. Punda ni mnyama wa kubebeshwa mizigo. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo wakati huyu Balaam amebebesha huyu punda mizigo mzito, amepanda juu yake kwa muda mrefu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna mahali ujumbe utageuka, wewe unaenda sawa na ujumbe vile Roho ananena. Amen. Ikawa ya kwamba wakati Balaam amebeba huyu punda, amebebesha mzigo, amebeba kwa siku nyingi. Jina la Bwana na liinuliwe. Ikaja ikafika mahali Mungu akataka kumkomboa punda. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba mbele yake huyu bwana alikuwa anampeleka huyu punda mahali pabaya. Kuna watu ambao wanaendea njia ambayo haifai mbele za Mungu, si kwa sababu amependa, kwa sababu anabebwa kwa hiyo njia. Mungu anasimama na upanga kuwatetea. Jina la Bwana na liinuliwe. Hivyo kama wewe umekuwa victim of circumstances kwa ajili ya madhabahu yenye huyajui, unajikuta labda haubarikiwi, unajikuta labda unahangaika, unajikuta na magonjwa Misri na wewe hujui, ni wakati Mungu anaenda kukukomboa. Pigia Bwana Yesu makofi. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Punda akafunguliwa macho. Kitu cha ajabu kabisa kuonekana kwamba Mungu huinua kitu ambacho kimedharaulika. Watu ambao hawafai ndio Mungu ana haja nao, wenye wameonewa kwa jamii, wenye wamebebeshwa mzigo mzito.
Lake likainuliwa. Kwa hivyo hali yako yenye unapitia kweli ikawa ni hali ya kuleta utukufu wa Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Nimeambia kwamba roho ya utasa ilinivamia na nikafungwa, nikawa sizai watoto, lakini baada ya Mungu kuvunja huo utasa, ilimletea Mungu utukufu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo hali yako ni kumletea Mungu utukufu. Punda akalala chini. Kitu cha kwanza, Balaam hakumwelewa punda ya kwamba huyu punda labda hakutaka kuendea hiyo njia. Yeye hakuwa anaelewa ni nini kimefanyika kwa huyu punda. Kumbe ni macho ya punda yamefunguliwa na Bwana aone malaika. Haleluya! Ni mwaka wa kufunguliwa macho ya rohoni, wewe uendelee kuona Mungu katika maisha yako. Punda akawa ameona malaika, lakini Balaam mwenye ni mtumishi sasa amekosea Bwana. Dhambi wakati mwingi inatutenganisha na Mungu. Wakati kuna chukizo, unachukiza Mungu, Mungu haonyeshi uwepo wake kwako, anaweza onyesha uwepo hata kwa mnyama. Na katika ulimwengu wa mwilini ama rohoni, mnyama anafananishwa na mtu ambaye amedharaulika, especially punda, kitu ambacho hakifai, kitu ambacho kimebebeshwa mzigo mzito. Jina la Bwana na liinuliwe. Mathayo 28 Yesu 11, Yesu akasema kwamba njoni kwangu, 11:28, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo mzito, nami nitawapumzisha. Mpango wa Bwana kupumzisha watu. Akaamua mahali hapa kumpumzisha punda. Wakati punda amelala chini, amechoka na hali, kwa sababu pia ameona malaika mbele zake. Balaam akachukua kiboko akaanza kumtandika. Kuna watu wanatandikwa na madhabahu hata vile ninaongea sasa, kwa sababu wameanza kutambua nuru ya Mungu katika maisha yao. Unapotambua nuru ya Bwana, lazima una expect vita. Haleluya. Shetani hatataka kutoka hapo, lakini kwa sababu amri ya Mungu ya kwamba wewe ni mbarikiwa, shetani anataka kulani, anataka ukae kwa laana, na Mungu amekuja kukutoa kwa laana. Lazima utatoka katika jina la Yesu. Tangu tuanze hii ujumbe wa madhabahu kwa madhabahu, watu wamepigwa kwa njia moja na nyingine, mapigo ya Misri, vita vikali. Lakini naelewa kwa sababu shetani anaumwa na roho, ni kwa sababu gani ukatambua siri, na Mungu anazidi kufunua siri ya kwamba anataka kututoa mahali atupeleke mahali. Kwa hivyo akafunua punda macho. Punda alipoona malaika akaketi chini akalala. Balaam naye akachukua kiboko akamtandika mara tatu. Tandika viboko vya punda, si mnavielewa? Punda huwa anaonewa sana, na watu wengi wako na hiyo spirit, wanaonewa kila sehemu ya maisha yao, lakini leo Mungu ananena ukombozi.
Amen.
Haleluya, haleluya. Punda alipokuwa anatandikwa, Biblia inaniambia kwamba Mungu alimfungua kinywa. Haleluya. Ni mwaka wa kufunguliwa kinywa. Ndio maana tunaambiwa kwamba tutaona maajabu. Utafungua kinywa chako kwa ajili ya kumshukuru Bwana. Utafungua kinywa chako kwa ajili ya ushuhuda. Kwa hivyo, kwa sababu punda na mbele yake aliona mwangaza wa kiungu, aliweza kufunguliwa macho ya kiroho. Naomba watu wafunguliwe macho. Haleluya. Ukiwa unaomba unaona kile unaombea. Haleluya. Hiyo nitakuja next week. Itakuwa ni hitaji la kumfungo. Funguliwa na ufahamu wa kiroho na macho ya kiroho. Kama punda alifunguliwa, hata sisi tutafunguliwa. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo nachukulia punda sasa ufunuo rohoni, kama sisi ambao tumeonewa na madhabahu, tukaonewa na mambo mengi, tukawa katika hali ya kubebeshwa mzigo mzito na viboko pia, watu wanaendelea kucharazwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini tunashukuru Yesu alipigwa viboko kwa ajili yetu. Amen. Alipigwa viboko vingapi? 18. 18 strips. Wale mnasoma Biblia, ama nimekosea? Eh? Yesu alipigwa viboko kwa ajili yetu. Yesu alidharaulika kwa ajili yetu. Yesu alifanyika aibu kwa ajili yako. Kwa hivyo hiyo aibu ambayo unaibeba, Yesu atakuondolea. Haleluya. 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 Punda akapewa usemi, akamgeukia Balaam, akamuuliza kwamba Pitisha kwa haya. Enough is enough. Hallelujah. Enough is enough. Madhabahu ya Bwana yanatupigania. Madhabahu ya Bwana yanatutetea. Madhabahu ya Bwana yanatuinua. Madhabahu ya Bwana yanatenda jambo. Jina la Bwana na liinuliwe. Na kwa sababu punda alimulikwa na malaika, akawa na ile nguvu hata ya kunena, akawa na usemi ndani mwake. Jina la Bwana na liinuliwe. Unahitaji usemi wa maombi. Hali zingine wakati mwingine zinakufinyilia mpaka kipawa kilicholala kikaweze kuchipuka. Haleluya. Punda watu akawa na usemi, akamnenea huyu bwana, akamwambia, mimi nimekubebea mizigo kwa miaka nyingi, leo kuna nini unanipiga namna hii? Enough is enough. Haleluya. Tunafikia mwisho ya kwamba lazima madhabahu ya Bwana yatawale. Wapende na wakatae, nasema lazima yatawale. Lazima bendera ya Yesu ikapepee. Wale watapenda watapinga. Lazima utukufu wa Bwana uonekane. Lazima kila njama za shetani zikaweze kufichuliwa katika jina la Bwana Yesu. Ilifikia mwisho, Mungu akampatia punda usemi. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Honorable. Thank you Lord. Verse 3 inasema, malaika wa Bwana akamwambia, mbona umempiga punda wako mara tatu hizi? Tazama mimi nimekuja ili kukupinga kwa sababu ya njia yako imepotoka mbele zangu. Punda akaniona, akageuka upande mbele zangu mara tatu hizi. Kama asingejiepusha nami, bila shaka ningalikukata wewe, ningalikuwa wewe, nikamwacha yeye ya hai. Haleluya. Ni wakati ya kwamba uzima wako unahakikishwa na Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe. Uzima wa maisha yako unahakikishwa na Bwana. Uzima wa nyumba yako unahakikishwa na Bwana. Yote ambayo Mungu amekupatia anaihakikisha. Baraka ambazo amekupatia anazihakikisha. Kwa hivyo nanena turn around in the mighty name of Jesus. Jina la Bwana na liinuliwe. Kulikuwa na turn around kwa huyu punda. Baada ya Balaam kumpiga huyu punda, basi malaika wa Bwana aligeuka kumtetea punda. Akamuuliza Balaam, mbona unampiga huyu punda mara tatu? Ni kipindi cha Bwana na yeye atoe usemi kwa ajili ya wote ambao wanaonewa. Ni kipindi cha Bwana anaposema kwamba ni mwaka wa maajabu, Mungu anatoa usemi kwamba mbarikiwa anabaki mbarikiwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Malaika akamwambia Balaam, huyu punda kama hakujiepusha na mimi, ningekuwa wewe. Huyu punda akabaki hapa. Kwa hivyo ni wakati ambao wale ambao wamegeukia njia zao mbaya kwa Bwana, hata kama wamejiita watumishi, wamejiita majina gani, ni wakati ambao Mungu anasimama na vyombo ambavyo vimedharaulika. Haleluya! Mwaka huu watu wataandikisha historia. Kama ulikuwa unahitaji baraka, unafunguliwa. Kwa hivyo ninavunja roho za utasa katika jina la Yesu. Utasa wa kiroho na utasa wa kimwili, ninavunja vunja hizo sehemu katika jina la Yesu. Hali zote madhabahu ambayo yanaturudisha nyuma tukose kumwona Bwana, kila chukizo na najisi tunazing'oa katika jina la Yesu. Yesu anasema kwamba kila pando asilolipanda yeye lazima ataling'oa. Kwa hivyo mapando ya magonjwa Misri, mapando ya utasa, mapando ya kutoendelea, mapando ya kuteswa na majini, mapando ya kuteswa na madhabahu, Baba anayang'oa sasa katika jina la Yesu. Madhabahu kwa madhabahu, madhabahu ya Bwana yananena. Mungu ana uwezo wa kukumba tena, haijalishi ni kiungo gani kiko na shida. Jina la Bwana na liinuliwe. Mungu ana Yeye ni muumbaji. Jina la Bwana na liinuliwe. Naomba nguvu yake ishuke mahali hapa, ikaanze kuumba operation zikapite kuanzia utosini hadi kidole cha mguu, mahali ambapo kiungo chako kiko na hali, wacha huyu Mungu akumbe sasa. Mungu saka raboshanda na Masai. Jina la Bwana na liinuliwe. Inatia moyo. Malaika wa Bwana akasimama kumtetea punda. Kipindi kenye tuko nacho, watu wamebebeshwa mambo ambayo hawakuweza kuyajua katika maisha. Watu wanateseka na mambo ambayo hawajajua kwa maisha. Victim of circumstances. Hujabeba uganga, lakini uganga unakutesa. Hujabeba uchawi, uchawi unakutesa. Lakini ainuliwe Mungu, maana anainua na anatetea generation kwa generation. Piga Bwana Yesu makofi. Kwamba unapofunguliwa, hali ambayo unapitia, wajukuu wako hawatapitia. Haleluya! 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 Jina la Bwana na liinuliwe. Balaamu akamwambia malaika wa Bwana, nimefanya dhambi, maana sikujua. Mwache tu, mwache tu, ni roho. Mwache tu, ni roho wa Bwana. Wacha roho fungue watu. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kufunguliwa. Biblia inasema kwamba wewe concentrate na yako. Amen. Amen. Biblia inasema kwamba fungua masikio yako usikize neno. Usimsikize huyu na roho yako, acha funguliwe. Biblia inasema kwamba 34 Balaam akamwambia malaika wa Bwana, nimefanya dhambi, maana sikujua ya kuwa wewe umesimama njiani ili kunipinga. Basi sasa ikiwa umechukizwa, nitarudi tena. Machukizo yenye nilikuwa nanena, kuna wakati tunatenda mambo yenye yanachukiza Bwana. Unakuta wakati mwingine unaweza ingia kwa mtego. Balaam hakuweza kuona, funguliwa macho kama punda, na akapiga punda kwa kosa ambalo halikuwa lake, maana punda hakuwa na kosa. Jina la Bwana liinuliwe. Kuna watu wanapigwa, unapigwa na magonjwa ambayo wewe mwenyewe hujui yanatoka wapi. Unapitia mambo mazito na wewe hujui kwa nini ninapitia haya. Mungu anatetea watu kama hawa. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Balaamu akajielewa, akaanza kutubu, akamwambia malaika wa Bwana, ninatubu. Na ilikuwa ni kweli atubu. Kuna watu mwaka huu lazima watubu, wasipotubu Bwana anawaponda ponda. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa sababu Balaam amehusika kumpiga punda na punda hakuwa na makosa. Punda aliona malaika ndo akaketi, hakukataa kumbeba Balaam. Kuna watu ndani ya jamii wamemwona Bwana, ndio maana wanakataa miungu. Lakini kama watu hawakuelewi, utapigwa na huyo Mungu wako. Lakini hata wakikupiga, hata wakikupiga, Mungu atajionyesha mwenye nguvu. Haleluya! Biblia inasema kwamba malaika wa Bwana akamwambia Balaam, enenda pamoja na watu hawa, lakini neno lile nitakalokuambia ndilo utakalosema. Basi Balaam akaenda pamoja na wakuu wa Balak. Kwa hivyo wakati mwingine Mungu turehemu, na Mungu hufunua mambo akaweze kuturehemu. Kwa hivyo usijali, ukija mahali hapa Roho Bwana afunue chochote kukuhusu. Kaa na imani ya Bwana, Mungu akutendee. Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Jina la Bwana na liinuliwe. Balaam akaambiwa aende na akanene mausia ya Bwana, aende anene kulingana na yale Mungu amemwambia. Na ujumbe ambao Mungu alimwambia ni kwamba kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa kiungu, hata kama alitesa punda alitumika.
Unajua kuna utumishi wa Mungu pia hutumika kutesa hata kondoo za Bwana. Jina la Bwana liinuliwe. Unapitishwa pagumu kweli, unajeruhiwa na ni watumishi. Mtumishi usipojielewa, na naamini hapa nakuza utumishi, ndio maana Roho ananena. Lazima ujielewe ni huduma gani Mungu amekupatia. Hatupei huduma kutesa wengine. Amen.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Hey. Mtu anakwambia njoo nitakusaidia nivunje madhabahu, utoe 20,000. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Kuna watumishi ambao hutesa watu, ni kama huyu Balaam alimtesa punda. Punda anasimamia sehemu.